Interview tuko na brother Dotto Magari, Dotto Keto, mzee wa Dubai. Siku hizi mimi napenda kumuita kama hivyo. Brother, hongera sana.
Salama bwana, hongera za nini? Yale mapambano tu.
Ndio. Dubai kuna watu hatujafika bana mjomba.
Sio wewe, watu wengi hata wenye midomo hawajafika. Wengi.
Kuna watu wanatamani kwenda Dubai.
Si sehemu ya biashara ile. Ile si sehemu ya starehe, sehemu ya wafanyabiashara. Alafu sehemu nyingine za starehe ndo zipo kubwa huko nini. Huwezi kuongea sana ukaonekana kama wakuja. Lakini Dubai inaheshimika. Katika nchi zote sehemu za starehe ni Dubai. Dubai inaheshimika. Sehemu ya starehe, sehemu ya mabiashara, sehemu ya watu.
Sehemu ya watu
Alafu mtu akienda Dubai unajua unamheshimu. Maisha yake wanajua bila kusema, wanayajua maisha ya Dubai. Sio mchezo mchezo.
sio mchezo. Sawa, safari ilikuwa nzuri sana mjomba, lakini umerudi kidogo kama umekuwa kama unani, shida nini?
Shida nini tena?
Kama unaumwa hivi mjomba.
Ngoja nikwambie, hali ya hewa lazima ubadilishe hali ya hewa. Sawa? Kwa sababu kule na huku tofauti mazingira. Kwa hiyo lazima kichwa kitakuuma vitu vingi. Bado kuna wajinga unapigizana nao kelele. Alafu mimi unajua napigizana nao watu kelele hata wanijui. Mimi benki sina hata 30,000 ujue. Sina. Si 30,000 hata 200,000 sina mimi benki. Kwa hiyo ndo maisha yalivyo.
Turudi kipindi huko Dubai, kuna watu ulikuwa unawazungumza kwamba bana, acha kuishi kwenye maisha ambayo watu wanakuona nayo kwamba chifu wewe haupo huko kabisa. Mjomba, nini ambacho ulikiona kwa chifu? Ni yale magari tu ukaona hapana, lazima nimlipue mdogo wangu, kuna vingine unavyo leo tu share.
Ngoja nikwambie wanahabari, ujue maisha yanatakaga ukweli. Sasa ujue, labda niseme kitu cha muhimu sana. Yule anawapotosha vijana, alafu anawapotosha bado na mambugila wengine. Huwezi kuambia watu eti nina jicho la tatu, leteni 200,000 mbili, sijui tufanye hivi hivi utakuwa hivi. Ina maana ndio umekuwa nabii, unawatajia watu siku zao za kuishi na siku za kupumzika. Unajua mpaka unaambia jicho la tatu leteni hela nifanye hivi, ina maana tena umekuwa nabii, mpiga ramli tena. Yaani kote ushapita nabii, mpiga ramli, sawa bwana. Kwa hiyo wewe ndio unataja roho za watu, leo huyu atakuwa hivi, atakuwa hivi. Ukatie mwenyewe hata nyumba ya kukaa hana. Sio nyumba, ardhi tuwaonye. Unajua yule ana mdomo yule jamaa. Oya, yule angekuwa na mapango kama haya tulokaa. Siku nyingi. Hata kama yale mabati tu kakodisha ya watu anayaonyesha. Angekuwa na ardhi tu. Bwana, hii ardhi yangu sijui nini nini. Oya.
Kwani ile nyumba ambayo tunaiona mara kadhaa gorofa ile sio ya kwake?
Oya, vipi mwana? Ngoja nikwambie. Tusiongee sana, tunataka tunamsakama. Tuachane naye tu. Si unajua eh? Imadi nishakuonyesheni dunia ilivyo basi. Tuachane naye tu. Sawa.
Lakini mara kadhaa mjomba, ulionekana wewe mwenyewe ukitii, na ulikuwa unakutana na chifu unaokota mara kadhaa kumsifia.
Ngoja nikwambie, hilo ndo swala uliloliacha. Yule si alikuwa mwanangu, na mtu paka ukienda umemfuata unaongea naye tayari uko kwenye mifumo. Bwana, mfumo wake bwana, nipaishe nitakupa hichi.
Kwa hiyo pale ulikuwa kwenye mfumo wake.
Ili nyinyi watu wa jicho la tatu mje mlete mchango. Sawa? Kama huyu sasa ana hela, mimi ninavyompigia kelele. Isa tajiri, Isa tajiri sasa. Mtu analala chini. Kwa hiyo hela za njugu, za ndagu ndo kama yule. Sasa oya, unajua mimi labda sitaki kuongea sana. Yaani jua yule mtu nikatoo. Zile appreciate zote tayari pale tushapanga mifumo. Sijui unanielewa? Ndio maana nasema yule bado aende shule kwa sababu huwezi kununua jina lako. Hata pale ulivyoona pale mimi nafanya dili gani? Zidi ya kumsifia nikachukua hela. Si ndo ananunua jina lake? Sijui unanielewa? Yaani jina lake analinunua, ananiuzia mimi ili niliangalie watu walione. Labda hivyo nikufahamisheni, ujue wengi mambugila hawajui. Kwa hiyo yule pale ananunua jina lake. Bwana brother, we dunia yako inakuangalia, nifanyie 1 2 3 basi hapa namna gani? Nusu saa tuende na upepo ili nipate riziki kwenye akaunti zangu. Na kweli watu walikuwa wanatuma, afu wengi walikuwa wanatuma wa Kenya. Wakenya wamepigwa sana na yule jamaa. Na ndio maana akajiwahi tena kimbilia Kenya. Wewe muache. Utakuja kusikia tu. Wakenya kawapiga sana yule, na vijana wa miaka 18, 22 kawapiga sana hela. Tuma vijana wengi sana wanalalamika kwa yule jamaa. Wengi sana. Yaani wasikie yule jamaa kadonyolewa, yuko sehemu ya mapumziko ya usalama, watu wanajazana hivi. Haki ya Mungu nakwambia. Kwa hiyo watu wa shamba, afu sisi hatumpigii kelele eti sisi tumuone afilisike. Anaongea sana sababu anapitiliza. Afu si wazao ndo tulikuwa tunamtambulisha. Mnakumbuka mwaka juzi nilikuwa na Biafra pale natangaza mchele.
Ndio nilikuwa nataka twende kwenye ile issue. Maana tulikuwa wote pale.
Sasa mimi ndo nilikuwa nampa power. Alitupa hela mimi na kichwa mviringo. Kichwa mviringo hajaja, alikula hela yake. Alichanganyikiwa vibaya mno. Mimi alinifuata nyumbani kwangu pale Biafra. Joe brother nisaidie, nitazalilika nini nini. Sijui umeelewa. Alafu jicho la tatu aliwi vile. Ugawe michele onekane ndio Freemason sijui nini. Yaani yule mshamba. Hapo Freemason hajitangazi. Kwanza Freemason umjui, utakuja kumjua baba bahati mbaya tu yule mzee dili zake hivi.
Kwa zile fedha zake na maisha yake anaoishi. Hata filimasoni gani kutwa anaonekana makaburi ya Kinondoni, mchawi unaonekana kabisa, yule anaingia makaburini, magari yanaongozana, ndio ujue yule yani ule upigaji wake sijui wa wapi. Hivi kweli mimi nifanye uchawi unione kweli? Ujue yani yule hapo makaburini, uliza hata mafundi makaburini kana yani sasa kweli ndio uganga uko hivyo, magari unaongozana. Kwanza ushamba gani magari kuongozana hivi babu? Kuna watu wana magari ya samani hapa hapa Dar es Salaam yamekaa Mikocheni huko, umuone hata kuongozana na yale magari. Utaona labda mtu katoka familia yake imetoka na hilo ikatoka na hilo juu kwa juu. Lakini sasa yule katuletea staili ya ajabu ujue, magari kuongozana namna hii kama msururu wa siafu.
Mjomba, lakini pia alijibu kuhusiana na cheni zako unazozivaa.
Hajawahi kujibu.
Yeye anakuonyesha kwamba anavaa mpaka pete sasa.
Ngoja nikwambie, unaiona hii pete? Hawezi kunijibu. Hii dhahabu konki yenyewe, unaona mercury nyekundu, almasi. Hata jana niliidondosha. Unaisikia? Haipindi. Dhahabu zake ukidondosha zinapinda mara moja kwa sababu ni kopo bati. Sawa? Yeah. Kwa hiyo tunafanya vitu kiukweli, unaona? Ndio maana nikaongea, alete dhahabu zake awatume wapambe wake, mimi sitaki hata kwenda. Alete dhahabu zake, mimi navua hizi hapa zangu, nampa wapambe wake wakapime, waende nazo hizi wakapime. Dhahabu zangu zikionekana ndogo current, mimi naacha kupiga kelele.
Hizo hapo.
Na yeye aje hapa watume wapambe wake, mimi nawakabidhi, sitaki hata kwenda. Wakapime. Sawa? Dhahabu ya nani ikionekana current yake ya mazingizong, mimi naacha kupiga kelele.
Kubwa. Sure.
Hilo tu. Mimi naacha kupiga kelele. Unajua dhahabu nimenunua Dubai, umeona Waarabu wale wameniuzia.
Sawa. Mjomba, kuna watu baadhi nao sasa hivi wanakuataki kwenye mitandao baada ya wewe kumshambulia chief, na nimeona hiyo clip sasa hivi inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii, ndugu yako kabisa.
Samahani, usimwongelee mtu. Yule mshamba, tena acha. Yule anatafuta kiki. Sasa naondoka.
Mjomba, mjomba, basi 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 mjomba.
Sitaki, usimtaje, sitaki. Tuongee mengine. Yule mshamba, yule zoba.
Kwa hiyo kumbe alikuwa anatafuta kiki kabisa.
Acha naye anatafuta kwenda mjini, mtu king'asti kaiko na mzungu choko yule. Tena tunatukana mitandaoni.
Kweli mjomba.
Acha bwana, achana naye.
Hiyo takati.
Yule mshamba. Tusimwongelee kwanza mshamba.
Mjomba mpaka umepanic.
Mshamba eti aonekane, eti atukane mimi, eti aonekane, si mshamba sasa. Tuende na mambo yetu bwana.
Au karibu mjomba.
Acha basi, wewe unamuongelea, acha.
Mjomba hataki kabisa kumuongelea ndugu yangu. Mjomba kanuna na kununa.
Yaani Bina kama mshamba na familia yako. Nyingine
Mjomba, hebu tutoke huko mjomba, maana naweza kukutoa kwenye mood. Bina mwenyewe kuangalia akaona
Yule mtu anatafuta dunia. Yeye akae tu na mzungu wake amweke ndani king'asti. Si tunapambana huku.
Hebu tuzungumzie travel ambayo umeenda kuifanya Dubai. Wapo watu wengi wanatamani kusikia vitu kadhaa kutoka kwako mjomba Doto.
Nini ile inaitwaje? Unasema
Safari ya Dubai kwanza tuanze. Watu gani ambao walikusababisha kufika Dubai mjomba? Maana unatuambia kuna kampuni yako.
kampuni yangu ile kubwa kabisa ya kusafirisha mizigo kwa njia ya ndege inaitwa Bui Fast Cargo. Vijana wadogo kabisa wamenipa riziki ujue. Na watu washazoea riziki wanakuja watu wazima makampuni. Vijana wadogo kabisa wamenipa riziki wale. Bui Fast Cargo inasafirisha mizigo kwa njia ya ndege ya Tanzania, ndege zetu. Si unajua watu wazalendo wa kweli. Kwa hiyo ya Tanzania kuja Dubai pale tunapakiza mizigo yetu usiku Dubai, saa 2 asubuhi kwa hapa Tanzania. Ndio maana mimi naipenda sana ya Tanzania. Kwa hiyo ile Bui Fast Cargo ndio kampuni kubwa iliyoingia ubia na ya Tanzania.
Hebu tupe hali ya maisha ya Dubai na Tanzania mjomba.
Mimi sija kuhadisia maisha ya watu bwana. Mimi mfanya biashara.
Sio kuhadisia mjomba.
Hebu ngoja nikwambie ninyi waandishi wa habari, mimi mtu mzima. Sasa mimi nisamee tu maisha ya Dubai na Tanzania, wewe utakuwa huna akili. Yaani hata wewe mwenyewe mwanahabari jibu unalo wewe, huna akili. Tuachane na hivyo vitu, tufanye tu biashara za mizigo. Ya Tanzania tu Dubai, Bui Fast Cargo. Basi. Eti maisha ya Tanzania haya, maisha yako si mazuri kwa sababu kwetu kuna jua, kuna baridi, kuna upepo. Maisha yako tu mazuri sisi tuna bahari ya kupewa na Mungu. Maisha yako tu mazuri, wale bahari yao kutengeneza.
Yes, Doto. Kati ya vitu ambavyo nitamani kukuuliza najua kuviongelea kabisa ni kuhusiana na Mkubwa Fella. Yalizungumzwa mengi kwamba bosi wako ambao pia amekuajiri wewe kwamba amesitisha msaada pale, hatoi msaada wowote, yakazungumzwa mambo mengi sana. Sijasikia chochote kutoka kwako Doto.
Mimi nitaongea nini wakati tayari dunia ishazungumza? Kwa sababu hata nikiongea yangu hayasikiki tena. Tunachomwombea mzee apate nafuu, Mungu amjalie, amsimamie. Sawa bwana, mzee wetu apone. Basi maisha yaendelee.
Ndio dua yetu kubwa.
Ndio dua letu kubwa. Unaona mfikiri mimi ukubwa huu kweli nitakuwa na makosa kwenye kuzungumza? Siwezi kuongea chochote cha. Tumuombee dua Mkubwa Fella apone. Ndio hilo tu neno la mwisho. Mungu ampe nguvu, ampe power. Basi azidi kujenga taifa lake, maisha yaendelee. Siwezi kuongea chochote kwa Mkubwa Fella. Ni watu wakubwa kwenye tasnia.
Lakini
Kwa hiyo siwezi kuongea chochote mimi.
Na watu ambao walikuwa wanatakiwa kumsupport waendelee kumsupport.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Ukisema hivyo sasa utagombana na watu. Tunachotakiwa tumuombe dua Mungu ampe nafuu apone tu basi. Hayo sijui nani nani. Wewe mwenyewe mbona unatakiwa kumsupport, mbona hujaenda? Maana usiwaseme watu. Wewe mwenyewe mwanahabari, si uko kwenye habari, uko kwenye tasnia. Twende ukamsupport mzee. Acha bwana kugombanisha watu. Tumuombe dua apate nafuu apone basi.
Kwani mjomba, siku hizi nataka nilijue hili kwako. Mjomba, siku hizi umekuwa unakwepa sana maswali ya uchonganishi. Nini shida mjomba?
Mimi tayari nishakuwa mtu mkubwa kwenye jamii. Kwa hiyo unavyoongea utopolo watu wanakuangalia. Sio, umeelewa eh? Haitakiwi. Sawa eh? Yaani katika vitu kuna vitu vya kuongea utopolo, unajua kabisa.
Bora liende.
Yule maisha yake hata tukiongea watu wamshangai, lakini watu ulo mzee mmemtaja mtu mkubwa sana. Kwanza jina tu Mkubwa Fella. Kwa hiyo lazima uongee vitu vya busara. Tumuombee dua mzee wetu apone basi. Kama kuongeleka watu washaongea, tuachane nayo. Tumuombee dua tu mzee wetu basi. Na siku zote mtu anapokuwa na tatizo hatakiwi kusemwa. Kwanza asaidiwe lile tatizo. Sio, umenielewa eh? Hilo tu. Watu hawajuagi kwenye dunia. Unajua mimi nimesoma madrasa ati chuo. Mimi nimesoma Qur'ani. Tena mzee wangu alikuwa anang'ang'ania chuo. Yaani shule alikuwa hataki. Nikasome chuo cha Qur'ani. Kwa hiyo vitu vingi nimejifunza vya jamii. Yaani mimi hata unavyoniona hivi wiki nikirudi Dubai naanza kusali. Naanza kusali, namrudia Mungu wangu, sitaki kugombana na watu niliowakosea wote wanisamee. Naanza kusali.
Ukirudi Dubai awamu hii.
Nikirudi jamii naanza kusali.
Mjomba, kwani nini umekiona?
Basi tu nikirudi Dubai sasa hivi naanza kusali, namrudia Mungu wangu. Niliowakosea wote wanisamee. Namrudia Mungu wangu. Hata kama niliwaposti kimabaya wote wanisamee nitatoa.
Kwa kuna Chief Goodlove kwa kusamehe.
Ah, samani bwana. Huyu vipi bwana? Bwana nitakupiga ujue mwanahabari huyu. Mbona mtu kwenye reli bwana?
Umesema unaomba msamaha.
Huyu vipi bwana huyu?
Doto, umesema wewe mwenyewe hapo unaomba msamaha.
Huyu katumwa nini huyu?
Ndugu yako lakini Bina.
Amesema mwenyewe anaomba msamaha.
Utamwomba msamaha mtu muongo. Muongo anaomba msamaha sasa.
Chifu ni muongo.
Sijui wewe unaonaje?
Lakini Doto ulisema mimi naona
Oya, mjomba. Oya.
ulisema magari sio yake, tukaona magari iko nayo Kenya, ikaonekana wewe ndio muongo.
Ngoja nikwambie. Huyu kama katumwa eh. Kwani mimi magari ya Isa hawezi kuniona nao Tunduma? Isa akalirudisha hapa na ukaniona nimekuja hapa. Na bado nikaweka namba jina langu. Huyu bwana huyu maisha mjini kama hajui.
Lakini majina yale si namba yale majina si yanalipiwa.
Mangapi majina watu wameweka magari yanalipiwa? Watu wanaweka kwenye hebu ngoja nikufundishe kitu. Watu wanapopeana zawadi magari, huoni mtu anawekaga jina lake, dakika mbili katoa. Kalipa wapi pale? Sikaandika tu kibao, mtu fudenke, mtu fudenke anapewa, inabandikwa pale zawadi. Akimaliza zawadi si anabandua. Mbona majina yako kibao tu, watu vibao wanavyo.
Inasemekana kwamba kadi zipo, anataka aje azionyesha, kuonyesha kwamba yeye ana
Sawa, akionyesha si ndio watu watamwamini?
Lakini wewe unaonekana muongo Doto.
Nani naonekana muongo? Mimi naonekana tena muongo? Wakati mimi naishi kiukweli maisha yangu, uongo wangu uko wapi?
Wewe umewaambia watu gari sio zake.
Huyu bwana huyu, mimi hata nachongea usimuelewi.
Kwani sosi imetoka kwako mjomba?
Sijui. Kwa hiyo unazoona gari za nani? Zako wewe.
Mimi sijui.
Zako wewe basi. Basi huyu gari zake yeye mimi namuona. Zako wewe zile.
Sasa
Zile gari za Chifu Goodlove zako wewe.
lakini Yesu anasema ni za kwake.
Zako wewe. Zako wewe. Huyu bwana huyu. Hivi mwenye magari anapiga kelele. Mwenye magari anazurura nayo kutwa kama siafu msururu. Sasa huyu Isa akitaka kuunganisha magari yake hapa njia ipo ya kutosha. Huyu bwana huyu. Au ndugu yako kwa kutuma. Hata wana habari mnapewa sana nauli.
Au Bina anataka kujua, huenda hizi zote anazozunguka hizi, Bina anataka kujua kwanza source ya wewe na Chief Goodlove mpaka kufikia huko ni nini. Huenda Bina anashindwa tu kwenda direct kwako.
Achana naye bwana, utampa faida mtu mjinga huyo. Kwa nini sasa?
Ndugu yako lakini
Huyu si kama yule.
Wewe tunataka kujua tatizo ni nini? Yaani hiyo chokochoko yote mpaka
Sijui mimi tatizo ni nini.
mpaka ukatoa watu wanasema hivi, mbona Doto atoe siri ya ndugu yake?
Kamuulizeni yeye. Kamuulizeni yeye.
kama ulikuwa unafanya naye kazi anakulipa, sasa hivi shida imetokea wapi?
Kamuulizeni yeye. Unaniuliza mimi vipi?
Kuna sehemu kamkanyaga bwana mjomba atakiji cha nini choko choko.
Wanahabari mnachimbua kweli.
Hapana,
Leo mnarudi bila maelezo.
inaonekana Doto, inaonekana kama ulitaka kupita na ule upepo wa chifu
Nipite nao niende nao wapi bwana? Mimi mfanya biashara. Mimi nina upepo kibao, natangaza magari yangu hapa.
uende nao Dubai.
Mimi hata upepo wako wewe sinapita tu bina chizi mwanahabari kaanguka ajala tangu asubuhi. Huyu bwana huyu. Upepo gani mimi nitapita na upepo wa mwandazimu ule?
Inaonekana ulitaka kupita na upepo wake ili matangazo yako kule Dubai yaende vizuri.
Nipite na upepo gani? Mimi naweza ya matangazo gani Dubai ndio vizuri. Bui Fast Cargo inajulikana miaka mingi, miaka 10 iko kwenye game. Bui Fast Cargo.
Leo ije kujulikana kupitia yule mtu muongo katoga angalie. Huyu bwana huyu. Muulizeni yeye. Unaniuliza mimi rafiki yangu.
Atakushtaki yule ujue.
Muulizeni yeye.
Atakushtaki, unamchafulia jina ujue. Yule ni tajiri. Milionea, kijana mdogo mwenye hela nyingi.
Eh bana, hamna kitu ninachokifurahia mimi kama mtu anipeleke mahakamani. Yaani nafurahia kweli kwa sababu kusoma sijui. Naona sio mahakama zote watu wanakuwa wanatusikiliza sisi kesi yetu. DOTTO MAGARI mnamo fulani tarehe fulani unapanda kizimbani. Naona watu kote wataacha shughuli zao. Haki ya Mungu nakwambia, watu wote wataacha shughuli zao. Mzee niko mahakamani Forensa. Ah. Yaani kwanza naanza kupanda ngazi tu mnaanza kucheka. Shughuli inaanza. Alafu sisi tunakuwa tunashinda ujue tusiosoma.